I, Fatuma Saman.
Taifa limeanza mchakato wa kuunda upya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC baada ya kuapishwa kwa wanachama waliosalia wa jopo la uteuzi la IEBC. Jopo lina jukumu la kuteua tume itakayosimamia sio tu uchaguzi ujao bali pia chaguzi ndogo zilizosalia na kufanya mabadiliko ya mipaka kabla ya mwaka 2027.
Your role in constituting for Kenyans an IEBC is foundational to the strength of our democracy, because the credibility of elections define the stability of our nation, and the history that we have gone through since independence has shown us when elections are free, fair, and transparent.
Jukumu likiwa la msingi, Jaji Mkuu Martha Koome amelitaka jopo hilo lichague watu wenye uadilifu wa hali ya juu.
The IEBC is not just another constitutional commission or a government agency. It is the custodian of our electoral integrity, and its composition must reflect the highest standards of professionalism and credibility. As you all know, for the past 2 years, Kenya has endured an unacceptable situation, an electoral commission without commissioners.
Ucheleweshwaji wa kuunda jopo hilo umeathiri mchakato wa kurekebisha mipaka na chaguzi ndogo. Jopo lenye wanachama 9 limekamilika baada ya wanachama wawili kuapishwa na limefanya mkutano wake wa kwanza leo. Daktari Nelson Makanda amechaguliwa kuwa mwenyekiti na Linda Kiome kuwa naibu wake. Jopo hilo pia limetangaza kuwa kuanzia kesho Februari mosi, Wakenya wako huru kutuma maombi ya nafasi za wenyekiti na makamishna wa IEBC. Mchakato huo wa usaili utakamilika katika siku 85. Brian Mwai, K24, Nairobi.